Amen. Amen. Naomba ukapate kiti chako cha baraka, na kama kuna kiti iko mbele yako, tafadhali songa kwa hiyo kiti. Hiyo kiti ni wewe umewekewa. Hiyo kiti iko mbele yako, songa kwa hiyo kiti. Na kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Ukisikia tu kitu na unaambiwa utii. Bwana asifiwe. Wewe ambaye kuna kiti iko mbele yako, songa kwa hiyo kiti, achana hiyo iko nyuma yako, hiyo mwingine atakalia. Katika jina la Yesu. Yes. Thank you. Thank you for obeying. May God continue to bless you. And now, without much further ado, I want us to stand so that we can welcome the man of God. I know he has no time. Hana time mingi mahali hapa, so wacheni tumpatie ample time ya kuweza kutupeleka kwa neno la siku ya leo. Mtumishi wa Mungu, karibu sana. Karibu sana. Mpigieni makofi mazuri anapoingia. Amen, amen, amen.
Thank you so much, Pastor Onesimus. Pigieni pastor wetu makofi mazuri. God bless you. God bless you so much. Jipigieni makofi kwa sababu ya kufika hapa na tukapate kupata viti vyetu katika jina la Yesu. Ninawapenda na ninahisi kila mara ninasimama mbele yenu ninahisi kuheshimika sana. Not because I'm any better, si kwa sababu mimi niko mzuri kuwaliko, ni kwa neema tu, na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kutoa fursa nikaweze kusimama mbele yenu. Ningali nimeokoka, nimelindwa na Bwana, familia yangu tu salama, na ninamshukuru Mungu pia kwa sababu ya kuniwezesha kufika na kuwa hai siku hii ya leo. Nimetambua ya kwamba kukuwa hai na mtu akuwe ako salama salimini ni baraka kubwa na ni kitu cha dhamana. Niliwaambia kwamba kuna wakati nilikuwa naenda hospitali, ninaona yani mtu anashindwa kumeza mate. Walikuwa wanabeba, wanapoa utu tuchupa twa maji, watu wa dispenser wanakuaga natwo, wanapoa utu vikombe, hawezi meza mate, anaumia koo, ako na kansa ya koo, hawezi meza chochote. Na wewe uko uhai, uko salama, hakuna kitu huwezi fanya. Unameza mate vizuri, unakula vizuri, unaenda haja vizuri. Do you know kuna mtu hata hawezi kojoa? I was speaking to another lady, akawa ananiambia for 3 years, 3 years hajawahi enda haja ndogo. Reason being, ako na kidney failure, anaenda dialysis. Miaka 3 hajaweza kukojoa. Tusidharau ile mambo tunaona ni mambo ndogo. Kuna mtu saa hii anaomba tu Mungu, hata sitaki mambo mingi, nipe tu afya njema. Na kuna mwingine anajipambania, anajua anaweza kufa any time, ako kwa kitanda cha mauti. Anamlilia Bwana, anamwambia niongezee tu hata kama ni wiki moja ama mwezi tu, kwa sababu anajua atakufa. Yani yale mambo tunaona ni madogo kwetu na tunayadharau, tunaona ni mambo ya kawaida. Mjue ya kwamba si mambo ya kawaida. Kuna mtu saa hii amepelekwa mochari, na si kwamba labda hata alikuwa mzuri kutuliko, lakini siku yake imefika. Bwana Yesu asifiwe. Tusidharau uhai huu na ile afya Mungu ametupatia. Yesu alilipia gharama. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ya wakati nitaendelea na kitabu cha Numbers. Leo tunafanya sura ya 14.
And our pastor took us through chapter 13. It was very, very wonderful. Ulitubariki sana, Pastor Onesmus. And today we are going to do Numbers chapter number 14. Baba, ni asante wakati tunapolisikia neno lako na mafunzo haya, ninaomba ya kwamba ukanitumie tu kama chombo. Tumia kinywa changu, tumia mawazo yangu, tumia kila kitu ambacho umenipatia, ili mradi neno lako likafikia watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Ninaitisha a new level of anointing ikashuke juu yangu katika jina la Yesu Kristo. Ewe Roho wa Bwana, shuka juu yangu katika jina la Yesu. Ujumbe huu usiwe ni ujumbe tu wa kawaida, bali ukatufikie kwa nguvu na mamlaka katika jina la Yesu. Ninaitisha utawala wa mbinguni ukatawale katika hii anga, ukatawale juu ya kanisa hili, ukatawale juu ya wapendwa hawa katika jina la Yesu Kristo. Every thought that rises against the knowledge of God, I bring you down right now. I take authority over every evil thought, over every distraction. I take authority over you now. Ninakukandamiza, ninakushika mateka katika jina la Yesu Kristo. Ninakukosesha mamlaka sasa. In the name of Jesus Christ. I pray for peace. I pray for peace, oh God. Peace in our minds, peace in our hearts. Katika jina la Yesu. Tawala Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Kila mtu aseme amen. And so Biblia inasema hivi, Numbers chapter 14. So maybe nikifanya a recap kidogo, tuliona ya kwamba chapter 13 ilitunenea kuhusu vile Musa alituma watu wakafanya uchunguzi nchi ile ya ahadi. Na sasa tunaona walirudi na wakalete ripoti yao, na tunakumbuka venye kulienda, na Mungu akaghadhabika sana. Hii story, these occurrences inaendelea, na the title of my Bible in chapter 14, Biblia imeandikwa my title, no, the title of this Numbers 14 kwa Biblia yangu ni Israel refuses to enter Canaan. So all the congregation lifted up their voices and cried, and the people wept that night. Mtu aseme wept. Unajua ukisikia mtu ana weep, weeping is not just an ordinary cry. Weeping ni ile kuugua. Inatoka yani mpaka it comes very deep from the heart. So these people wept the whole night, you can imagine. Na Biblia inaendelea kusema hivi, and all the children, verse 2, and all the children of Israel complained against Moses and Aaron. And the whole congregation said to them, if only we had died in the land of Egypt, or if only we had died in this wilderness. Why has the Lord brought us to this land to fall by the sword, that our wives and children should become victims? Niendelee kwa Biblia ya Kizungu ama nisome ya Kiswahili? Ya Kizungu iko sawa? Why has the Lord brought us to this land to fall by the sword, that our wives and children should become victims?
Would it not be better for us to return to Egypt? So they said to one another, let us select a leader and return to Egypt. And so tunaona God counted this as rebellion. Unajua wakati Mungu anakuambia ufanye jambo na unakataa, kwanza ile kukataa ile live live, That is rebellion. And it really sparked the anger of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaona ya kwamba kama vile tulisoma last Sunday ya kwamba Mungu aliwaahidia nchi mzuri. Even the spies, they confessed. At first, kabla hawajapeana a bad report, they
At first, kabla hawajapeana a bad report, they confessed that the land that the Lord is giving us is a good land. It is a land flowing with milk and honey. Na ni kweli walikubali. Mpaka walileta ile mizabibu na matunda na even the figs, wakaleta as evidence ya kwamba hiyo nchi ilikuwa ni nchi nzuri, iko na mashamba, iko na rotuba, iko na mazao. God wanted to prove to them that the land was good, the land was beautiful. And he wanted them to know ya kwamba when they cross to enter into the promised land, hawatawahi kosa chakula, hawatawahi lala njaa. That is why Moses, through the order from God, he commanded the spies, bring us the fruit of the land. Na Biblia inasema wakati huo ndio ulikuwa wakati wa mavuno wa mizabibu. The grapes were ripe, the fruits were ripe in that land. God wanted them to see ya kwamba what he had promised atatenda. Even to this day, chochote Mungu ambacho amekuahidi katika maisha yako atatenda tu. Hata kama miaka itaenda, hata kama muda utapita, usiogope mtu wa Mungu. Zidi kumngoja Bwana, kwa sababu iko siku atatenda. Hata ukifikisha miaka ngapi, mgoje tu Bwana. Wakati wake ukifika, atakutendea zile ahadi aliahidi katika maisha yako. I just remembered Abraham. And Abraham, ukisoma Genesis chapter 15, ilikuwa imefika wakati sasa Abraham aliona wakati umesonga sana na miaka imeenda sana. Na Mungu alipoona hiyo, Mungu alipoona ile stress Abraham ako nayo, akamtembelea akamwambia, Abraham, do not be afraid. I am your greatest reward. Na Abraham akaanza kulalamika, akaanza kumwambia, sasa Bwana, hata unaona niko na mali, lakini sasa hata sina mtoto kijana hata kama ni mmoja. And that time, if I can remember correctly, Abraham was 70 years. Na hakukuwa na mtoto at 70. Miaka ilikuwa imesonga. Na ni kweli alikuwa na haki ya kusikia huzuni. Lakini alisahau ya kwamba Mungu akiahidi atatenda. Na Mungu akafanya angoje miaka ingine 30 kwa sababu alimpatia Isaac akiwa na miaka 100. Mpaka Sara hakuamini. Sarai pia alikuwa ni mama mzee. Hata aliposikia malaika wakimwahidi Abraham ya kwamba wewe utapata mtoto, utazaa mtoto kijana, mke wake Sarai mpaka akacheka. Akawa anajiuliza, jamani, mimi na hii uzee wangu haki tutaweza lolote? But God Kept his promise. And so these people ilikuwa ni kizazi cha kutoamini, kwa sababu tumeona tabia zao, na wakati wote walikuwa wanalalamika, wakifanywa mazuri hata hawana shukurani. Mungu akiwatembelea, they never saw God. Walikuwa tu wanafurahi, wanasisimka kidogo, alafu wanasahau, wanaanza kulalamika. They were not consistent. Mpaka hata nakumbuka kuna wakati Musa alipoenda mlima Sinai akakaa kule 40 days and 40 nights. Aliporudi alipata wamechonga ng'ombe wa mchongo wa dhahabu ndio wamwabudu. Na hawa watu ni wale wale walikuwa wanaongozwa na Mungu na wingu la mchana. Mungu alikuwa anaongoza kama wingu mchana, na alikuwa anawaongoza kama wingu la moto usiku. Wakasahau vile Mungu aliwatendea, wakasahau vile Mungu aliwakomboa kutoka nchi ya utumwa, kwa sababu aliwakomboa na maajabu na matendo yake makuu. Wakasahau hiyo yote, na wakati wote hawakuwa watu wa kutosheka, walikuwa wanalalamika saa zote. Na tunaona ya kwamba the spies walipotumwa na kurudi, ni kweli waliconfess, wakasema ya kwamba ni kweli ile nchi Mungu alitutuma tukaangalie ni nchi mzuri, hata ndio hii matunda ya hiyo nchi. Ni nchi ambaye iko na maziwa na asali, inabubujika na maziwa na asali, inabubujika na uzuri, iko na mazao. Lakini waliweka hapo lakini. I'm just doing a recap ndio tuweze kuunderstand this verse, this chapter. Wakasema lakini Mungu alitudanganya kwa sababu hiyo nchi hatuwezi ingia, kuna majitu wana wa Anaki wako kule, walikuwa ni watu wakubwa, walikuwa ni majitu, mpaka wakawa wanasema eti sisi tulikuwa ni kama panzi mbele yao, kwa sababu ni watu wakubwa na wako na nguvu kutuliko. Na wakaongezea wakasema ya kwamba katika hiyo nchi iko na miji iliyojengwa na kuzungukwa na kuta ambazo hata hatuwezi zikwea. Kwa hivyo Mungu hakutaka tuingie kwa hiyo nchi. Na Biblia inasema at that point, let me just nirudi tu hapo kidogo. Verse 30 katika kitabu cha Numbers 13, Biblia inasema hivi: Then Caleb quieted the people before Moses and said, "Let us go up at once and take possession, for we are well able to overcome it." We need today soldiers like Caleb and Joshua. This man hakukuwa anajua kurudi nyuma ni nini. We need people in this generation wakaweza kuamini Mungu kabisa without even a shred of doubt, kwa sababu katika kizazi hiki sisi tuko ni kizazi cha kutoamini, na ndiyo maana unaona wengi wamepotea kwa sababu wamekataa kuamini hili neno. We need people like Caleb and Joshua katika kizazi hiki cha sasa. Now, Numbers 14, Biblia inasema hivi, verse 5. Then Moses and Aaron fell on their faces before all the assembly of the congregation of the children of Israel. Unaona, this, it was a humble submission. Musa waliposujudu mbele ya hao watu, ilikuwa ni ile submission. Hata walikuwa wanawabembeleza, wakawa wanawaambia kwamba please do not rebel against God. Muamini tu ya kwamba ataweza kutimiza ahadi yake Ya ahadi. And so wakati ninaona wakati walikuwa wanabow before the children of Israel, pia walikuwa wanambembeleza Bwana. Ukiangalia nyakati hizo, God was dealing not very kindly na rebellion. And so in their bowing down walikuwa wanaambia Bwana Mungu tu, please wasamehe tu hawa, wasamehe tu, usiwaadhibu. Na Biblia inaendelea kusema hivi, but Joshua, verse 6, but Joshua the son of Nun and Caleb the son of Jephunneh, who were among those who had spied out the land, tore their clothes, and they spoke to all the congregation of the children of Israel, saying, unaona, by this act of tearing their clothes, in those times watu walikuwa wanararua mavazi yao kwa sababu ya kumourn, huzuni. Unakumbuka mpaka wakati Daudi aliambiwa ya kwamba mfalme Sauli ameuliwa, King David tore his clothes, akararua mavazi yake ya kifalme, akaomboleza. This was an act of mourning. Walishikwa na huzuni, Joshua na Caleb wakashikwa na huzuni, wakawahuzunikia wana wa Israeli na wakajua ya kwamba Mungu atawaadhibu. They tore their clothes. And the Bible continues to tell us this. Na wakawa wanawaambia wana wa Israeli, the land we passed through to spy out is an exceedingly good land. If the Lord delights in us, then he will bring us into this land and give it to us. Then he will bring us into this land and give it to us, a land which flows with milk and honey. Only do not rebel against the Lord, nor fear the people of the land, for they are our bread. Their protection has departed from them, and the Lord is with us. Do not fear them. So these were words. Hii maneno ilisemwa na Joshua na Kalebu. Mtazamo wao walipoingia katika ile nchi ya ahadi ulikuwa ni mtazamo uliokuwa tofauti sana, kwa sababu wao waliona urembo wa nchi. Hata kama waliona yale majitu, tunaona ya kwamba mtazamo wao ulikuwa ni tofauti, kwa sababu wanawaambia wana wa Israeli ya kwamba msiogope hao majitu, hao ni mkate wetu. Msiogope kwa sababu protection yao imewaondokea na Mungu ako pamoja na sisi. Tuingie tukamiliki nchi. Na watu hawakutaka kusikia. Mpaka leo hili neno linahubiriwa na watu huwa hawaamini. Na wakati wote Mungu anataka kutukumbusha ya kwamba hata baada ya yote kuna mahali tunaenda, kwa sababu hakuna mtu ataishi miaka mingi kama jiwe. Yesu asiporudi, kuna wakati itafika hata uzeeke sana, lazima utakufa na kuna mahali unaenda. Na nakumbuka Biblia inatupatia mfano, wakati huo wana wa Israeli walikuwa wanaenda na tents. Hata Abraham nyumba zao zilikuwa ni tents, ni hema. Ukisoma kitabu cha Waebrania, there is a place inapeana that account. Eti walitembea na hema.
Kwa sababu walichukua ya kwamba hii maisha ya sasa sio permanent. Walitazamia mji wanaoenda, na ni mji wa mbinguni. Eti wakaishi katika hema. Si kwamba hawangejenga nyumba mzuri, kwa sababu walikuwa wanajua maisha haya it is not permanent. One day tutaenda kule tuliahidiwa. Na leo Mungu anataka tukumbuke ya kwamba bado kuna mahali tunaenda, hata kama sio sasa, lakini tutakapomaliza kazi zetu, kama Yesu hatakuwa amerudi, kuna mahali tutaenda, na Yesu mwenyewe ameenda kutuandalia makao. Kuna mahali tutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10, Biblia inasema hivi: and all the congregation said to stone them with stones. Eti hata walipoambiwa maneno hayo na Yoshua na Kalebu, wakasema hapana, hawa tuwapige mawe. Na wakajiandaa kupiga Joshua na Caleb, kuwapiga na mawe. Lakini Biblia inasema hivi, now the glory of the Lord appeared in the tabernacle of meeting before all the children of Israel. Unaona, nikwambie mtu wa Mungu, our God anaweza kaa sana, umemuomba, umemgojea, lakini he arises to protect his people. God will come at your hour of need. Saa zile unamhitaji sana kuliko wakati wote. Because he is faithful, because he is your God, he will come at that hour of need. And that is what happened. Kwa sababu Joshua na Caleb walitaka kupigwa mawe, na Mungu akakuja ili mradi awaokoe. Na Biblia inasema hivi, mstari wa 11. Na nikiangalia, unajua wakati huo I think ilikuwa mchana, na the presence of God bado ilikuwa ni wingu. Lakini unaona hapo hiyo mstari inasema he appeared in the tabernacle of meeting before all the children of Israel. Kwa hivyo during that time lile wingu lilikuwa mzito, lilikuwa very clear. Everybody in the camp of Israelites waliweza kuona Mungu ameshuka, ndio huyu, na wakanyamaza. Na Biblia inasema hivi, mstari wa 11, then the Lord said to Moses, how long will these people reject me? How long? Hata leo Mungu anauliza, how long will these people reject me? And how long will they not believe me with all the signs which I have performed among them? I will strike them with pestilence and disinherit them, and I will make of you a nation greater and mightier than they. Alikuwa anaongelesha Musa. Biblia ya Kiswahili inasema hivi, huo mstari, Numbers, kitabu cha Hesabu sura ni 14 mstari wa 11. Biblia inasema hivi: Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko hao. God wanted to disinherit them kwa sababu ya kutomwamini. That in itself was rebellion. Hata alipopendekeza Musa atume spies, alitaka waone urembo wa hiyo nchi, waone ya kwamba ni nchi mzuri, lakini hawakuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let us concentrate. Wachana na yeye. Na Mungu akamwambia Musa, nitawachapa kwa tauni, nitawaua wote, na nitaanza uzao na wewe, na nitakufanya uzao wako ukue taifa kubwa na wenye nguvu kuliko hawa wana wa Israeli. Do you know today, if you fail to believe in God, hautafika Kanani yako. Pesa hazitakutetea. Kuna kitu itakutetea. Mwanadamu leo akikataa kuamini Mungu, akikataa kuamini hili neno, hata akuwe tajiri aje, hata akuwe na pesa aje, hata akuwe na mali nyingi aje, hiyo mali yake haitamtetea huko mbinguni. Na hata wale wameokoka, at some point wakati unafika unarudi nyuma na unaanza kumkana Bwana, God will disinherit you. These words encourages us to be persistent and consistent in the things of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu God has power to disinherit. Mungu ako na nguvu ya kukunyang'anya urithi. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Ni lazima tutie bidii kuzifuata njia za Bwana na kutenda kulingana na mapenzi ya Mungu, ndio tusinyang'anywe urithi wetu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Mstari wa 13. And Moses said to the Lord, then the Egyptians will hear it, for by your might you brought these people up from among them. Biblia ya Kiswahili inasema hivi: basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa wewe uliwalete watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao. Kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u kati ya watu hawa. Maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao. Kisha wewe watangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku. Basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yaliyosikia habari za sifa zako watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwalete watu hao kuwatia katika nchi aliyowaapia, kwa ajili ya hayo amewaua nyikani. Moses was an intercessor. He was one of the intercessors that ever lived, one of the greatest intercessors that ever lived. Kwa sababu tunaona ya kwamba pia Moses alikwazwa sana na hawa wana wa Israeli, na wakati huo Mungu aliwaapia ya kwamba atawamaliza.
Na Musa akaanza kureason na Bwana. Na unajua kama ni labda mimi nyakati hizo Mungu angeniambia nawaua hawa na naanza uzao mpya na wewe na nitaufanya ukuwe mkuu kuliko hawa, labda mimi ningesema ni sawa, ndio Bwana, wamalize. Hata mimi wananisumbua ni kisirani tupu saa yote, wamalize. Lakini Musa, Biblia inatuambia akaanza kunena na Bwana. He started reasoning with God. Na akaanza kumwambia Bwana, wewe kumbuka uliwatoa hawa katikati, yani uliwatoa hawa katika nchi ya utumwa. Na Wamisri wakasikia kwamba ulikuwa unatembea na wao kama wingu mchana na wingu usiku, wingu la moto usiku. Wanasikia kwamba wewe ulitembea miongoni mwao na ukiwaua hawa. Hiyo ripoti ikiwafikia Wamisri, wataambia mataifa ya kwamba wewe Mungu ulishindwa kuwafikisha nchi ya ahadi, na kwa sababu uliona umeshindwa ukaamua uwamalizie jangwani. He reasoned with God with a lot of wisdom. Alipewa nafasi ya kuinuliwa na kufanywa mtu, na akakataa. His heart was with these people. Moyo wake ulikuwa umeunganishwa na wana wa Israeli. Akawalilia, akawahuzunikia, kwa sababu alijua ya kwamba Mungu anaweza wamaliza wote. And he reasoned with God. Mstari wa 17 ya Biblia inasema hivi: basi sasa nakusihi sana, uweza wa Bwana wangu na uwe mkuu kama ulivyonena uliposema, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Biblia ya Kizungu inasema hivi, for the sake of a better understanding, tusome mstari wa 17. And now I pray, let the power of my Lord be great, just as you have spoken, saying, the Lord is long suffering and abundant in mercy. Akakumbusha Mungu hivyo. Ni Mungu alikuwa amemwambia wakati alikuwa anawapatia sheria 10 zake, alikuwa anajidhihirisha mbele ya Musa. Na wakati huo mpaka ile wakati Musa, nakumbuka ndio Musa alikuwa anamwambia Mungu, ninaomba nione, nikuone. Na ndio huo wakati Mungu alikuwa anamwambia I am a long suffering God, and I have mercy. So akamkumbusha that the Lord is long suffering and abundant in mercy, forgiving iniquity and transgressions, but he by no means clears the guilty, visiting the iniquity of the fathers on the children to the third and fourth generation. I want to clarify mambo hapa. Unaona watu wanasemaga, hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo. Wakati tuseme kama ni mimi nimetenda dhambi, Mungu hiyo dhambi atapunish uzao wangu mpaka kizazi cha tatu na cha nne kwa sababu ya dhambi zangu. Lakini nimekuja kuona ya kwamba Mungu ni mwenye haki.
Biblia inataka tuone hivi, na nitawasomea mstari. Kama wewe umetenda dhambi, ni wewe mwenyewe, you will be punished by your own sins. You will be punished because of your own sins. Ukizaa watoto watembee katika njia za kiungu, wamjue Bwana, they will not be punished, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye haki. Mnaniangalia aje? Wacha ni wathibitishie kupitia neno. Deuteronomy 24 verse 16. Deuteronomy 24 verse 16. Je, mnaamini neno la Bwana? Na hili ndilo ninawaletea. Deuteronomy inasema hivi mstari wa 16. Deuteronomy 24. Tumefika pale. Somebody say amen kama umefika hapo. Shout amen. Biblia inasema hivi, fathers shall not be put to death for their children, nor shall children be put to death for their fathers. A person shall be put to death for his own sin. Tunaelewana? Tumeelewa? Kwa hivyo niliweza kuunderstand ya kwamba ukiwa mtu muovu, watoto wako hawataadhibiwa kwa sababu ya uovu wako. Ile itafanya waadhibiwe ni kwa sababu ya kufuata uovu wako. Ukizaa watoto waanze tabia yako, waanze kufanya dhambi na uovu ile ulikuwa unafanya, wataadhibiwa mpaka uzao wao. Hiyo dhambi ikiendelea kwa uzao wao wataadhibiwa. Lakini wewe ukiwa muovu na uzae watoto wa kiungu wenye maadili mema, wale wanamjua Bwana, hao hawataadhibiwa kulingana na vile tumeona katika neno la Bwana. Bwana asifiwe. Mstari wa 19, pardon the iniquity of these people, I pray, according to the greatness of your mercy, just as you have forgiven these people from Egypt even until now. Na kusihi wasamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyo wasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. Musa alijua anatembea na watu wa kutoamini na anatembea na watu walio waovu. Wakati wote wangeweza kubadilika. Leo wanainulia Mungu mikono, kesho wanaanza kutenda maovu, wanasahau Mungu. Musa alijua, hata Mungu alijua. Na Biblia inaendelea kutuambia hivi mstari wa 20. Then the Lord said, I have pardoned according to your word. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijipigii debe, lakini nataka mjue hili. Wakati wanga tunawaombea, hata huwa tunatubu madhambi zenu, na Mungu anasikia kwa sababu ametuinua mbele yenu tukakue, tukasimame katikati yako na Bwana. Na nakumbuka ndio maana nilisema hivi, unaona hata ukijiombea wokovu kwa nyumba yako Mungu atasikia, lakini you will need a pastor, you will need a man of God kukushirikisha, yani kukuunganisha wewe na Bwana.
Kuna watu wanadharau mapasta mpaka leo, na ile siku ya kiyama ikifika watajua the role of a pastor. Kuna mtu hata aliniambia, mimi niliokoka kivyangu peke yangu kwa nyumba, na nikamfuatilia nikamuuliza, na haukuombewa tena na pastor? Akaniambia niombewe nini? Si hata mimi naweza kujiombea. Na unaenda kanisa gani? Akaniambia naenda hata kanisa fulani. Nikamwambia sasa please, ungehitaji uende tu uongee na pastor akushirikishe, akusemeshe sala ya toba. Hakunisikia. Tusiwe kama watu hao. Tudhamini wachungaji. Na si kujitetea. Kuna baraka. I know what I'm saying. I know what I'm telling you. Kuna baraka. Na kuna dhambi unaweza jiombea kwanza kuwa mtu wa Mungu. Mungu akatae. That is why you need a pastor. You can confide in me, you can confide in Pastor Onesimus. Na umwambie dhambi yako. Sisi hatuko takusema. Kwa hii moyo nimebeba so much secrets. Zile ambao watu waliniaminia na siwezi waambia. Find a confidence, confide in the man of God. Kwanza ukijua umetenda dhambi, ukuja either Pastor Onesimus ama kwangu mimi, nikaweza kukurudisha kwa Bwana. Tumemwagiliwa mafuta kwa sababu ya hiyo kazi. We have been anointed for that work. If at all we would not have been anointed, hatungefanya hiyo kazi. But we are anointed for that work. Bwana asifiwe. And so tunaona ya kwamba kuna dhambi wewe unaweza jiombea na Mungu akatae kukusikia. But when a man of God akililia hiyo dhambi yako mbele ya Bwana, Mungu anaweza sikia. Bwana Yesu asifiwe. Verse 20. Then the Lord said, I have pardoned according to your word, but truly as I live, all the earth shall be filled with the glory of the Lord. Because all these men who have seen my glory and the signs which I did in Egypt and in the wilderness, and have put me to the test now these 10 times, and have not hidden my voice, they certainly shall not see the land which I swore to their fathers, nor shall any of those who rejected me see it. Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba kama Musa hangewaombea msamaha, Mungu angeendelea na adhabu yake. Mungu angefanya venye anataka. Lakini alisikia ombi la Musa. Na ndio maana anasema nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa. Nimewasamehea kwa sababu umeniambia. Lakini akaendelea kusema hivi, lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana. Kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na hawa wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikia sauti yangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana Yona. God is disinherited all those who rebelled against him, kwa sababu tunaona for the 10 days. Unajua, by the way, tulisema ya kwamba kutoka Misri walipovuka bahari ya Shamu, it took them 10 days kufika karibu na Jordan. Walikuwa tu karibu mpakani waingie nchi ya ahadi. It took them just 10 days. Lakini Mungu akasema hawa waliokataa kuniamini, wakakataa kusikia sauti yangu, hata baada ya kuwafanyia ishara na miujiza huko Misri na huku jangwani, wakakataa kuniamini na kulisikia neno langu, hawataingia hiyo nchi ya ahadi. Na hiyo siku Mungu akawaambia hivi, mstari wa 24, lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameiandama kwa moyo wote, ameniandama kwa moyo wote, nitamlete yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake utaimiliki. Kiswahili saa ingine ni ngumu. Verse 24. But my servant Caleb, because he has a different spirit in him and has followed me fully, I will bring into the land where he went, and his descendants shall inherit it. Unaona Mungu anasema where he went kwa sababu Joshua na Caleb, they were among the spies, wale waliokuwa kwenda kuspy that land. Na ndio maana Mungu anaahidi isipokuwa Kalebu nitamrudisha kwa hiyo nchi ambaye alikuwa akaimiliki na uzao wake. Tukimwamini Mungu tutairithi nchi. Tukimwamini Mungu, narudia, tutairithi nchi. Nasikia tu amen ya Pastor Onesimus. Na Mungu akasema hivi, basi Mwamaleki na Mkanaani wakaa katika bonde. Kesho geukeni mkaende jangwani kwa njia iendayo bahari ya Shamu. Imagine, akaanza kuwarudisha nyuma. Now the Amalekites and the Canaanites dwell in the valley. Tomorrow turn and move out into the wilderness by the way of the Red Sea. Mahali walitoka, Mungu akawaambia warudi huko. Na Biblia inaendelea kusema hivi, verse 26, hapo kuna subheading kwa Biblia yangu inasema death sentence on the rebels. Verse 26. And the Lord spoke to Moses and Aaron, saying, how long shall I bear with this evil congregation who complain against me? How long? I have heard the complaints which the children of Israel make against me. Say to them, as I live, says the Lord, just as you have spoken in my hearing, so I will do to you. The carcasses of you who have complained against me shall fall in the wilderness. All of you who are numbered, according to your entire number, from 20 years old and above. Mnakumbuka wakati tumeanzia hiki kitabu cha Numbers, kulikuwa na sensa ilifanywa, kulikuwa na watu walihesabiwa, kulikuwa na mahali ilifika Mungu akaagiza wana wa Israeli wahesabiwe. Na ndio anasema sasa wale wote walihesabiwa kuanzia miaka 20 kupanda, hamutaingia hiyo nchi ya ahadi. Na akaongezea akasema hivi, isipokuwa Verse 30. Except for Caleb the son of Jephunneh and Joshua the son of Nun, you shall by no means enter the land which I swore I will make you dwell in. But your little ones, whom you said would be victims, I will bring in, and they shall know the land which you have despised. And so these people saw a good land, but they despised it. Na Mungu akatoa hiyo adhabu. Oh, mlidharau ile nchi mzuri nilikuwa nataka kuwapatia, basi hamtaingia. Watoto wenu tu ndio wataingia. Wale mlisema ya kwamba I am turning them into victims, hao ndio wataingia, waone urembo wa nchi, wamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Verse 32. But as for you, your carcasses shall fall in the wilderness. Okay, but as for you, your carcasses shall fall in the wilderness. Mili yenu, okay, sio nyinyi, ninasoma neno. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walionung'unikia. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo nilinuia mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndio nitakaowaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi ninyi mlioikataa. Bwana asifiwe. Imagine that scenario. Mungu akatoa hiyo judgment. Na neno linaendelea kusema hivi, verse 35. No, verse 32. But as for you, your carcasses shall fall in the wilderness, and your sons shall be shepherds in the wilderness 40 years, and bear the brunt of your infidelity until your carcasses are consumed in the wilderness. According to the number of the days in which you spied out the land, 40 days. For each day you shall bear your guilt 1 year, namely 40 years. Mungu akawaambia hivi, kwa sababu mliingia hiyo nchi, muichunguze, mkatembea mapana na marefu, mkaichunguza siku 40, mutalipia siku moja na mwaka mmoja. Mutalipia siku moja, mulipie mwaka mzima. Na kwa sababu walikuwa kule 40 days, ndio maana walilipia 40 years in the wilderness, kwa sababu walikuwa wanaadhibiwa, ni kulipa walikuwa wanalipa. They had to bear the brunt kwa sababu ya their rebellion na kutoamini na kudharau hiyo nchi. They had to pay for 40 years. And what happened during the 40 years? Tunaona kwamba mizoga yao wale kizazi cha kutoamini ilitapakaa jangwani in a span of the 40 years, mpaka mtu wa mwisho alipokufa, ndio Mungu aliwaruhusu wale walibaki Waingie nchi ya Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Now, verse 36. Now, the men whom Moses sent to spy out the land, who returned and made all the congregation complain against him by bringing a bad report of the land. Those very men who brought the evil report about the land died by the plague before the Lord. Walikufa hiyo saa. Wale walileta ripoti mbaya, wale walileta siasa mbele ya wana wa Israeli ya kwamba hiyo nchi sio mzuri, hatutaweza kuingia, Mungu alitudanganya. They died the very same day. Mungu akawachapa na tauni. All of them, 10 men, died that very day. Those very men who brought the evil report of the land died by the plague before the Lord. But Joshua the son of Nun and Caleb the son of Jephunneh remained alive of the men who went to spy out the land. A futile invasion. Biblia yangu wakati namalizia, the subheading ya hiyo verses zinafuatilia ni a futile invasion attempt. Baada ya wao kusikia hivyo, walisisimuka wakasema, wacha sasa tuingie, tuingie. Na the Bible inasema hivi, then Moses told these words to all the children of Israel, and the people mourned greatly. Waliposikia ile adhabu Mungu amewapatia, wakashikwa na huzuni. They mourned, they wept. And they rose early in the morning. Na tazama, Mungu alikuwa amewaambia tomorrow mkiamuka mrudi mpaka huko direction ya bahari ya Shamu. Lakini imagine wakakataa kutii Mungu. Biblia inasema eti walipoamuka wakasema watamiliki hiyo nchi. And they rose early in the morning and went up to the top of the mountains, saying, "Here we are, and we will go up to the place which the Lord has promised us, for we have sinned." Yani hata ni kama kejeli, kumkejeli Bwana. And Moses said, "Now why do you transgress the command of the Lord? For this will not succeed. Do not go up, lest you be defeated by your enemies, for the Lord is not among you." Musa akawaambia, kwa nini ninyi sasa kuyahalifu maagizo ya Bwana? Maana halitafanikiwa jambo hilo. Msikwee, kwa kuwa Bwana hamo katikati yenu. Msipigwe na kuangushwa mbele ya adui zenu. For the Amalekites, verse 43, for the Amalekites and the Canaanites are there before you, and you shall fall by the sword. Moses was warning them. You shall fall by the sword because you have turned away from the Lord. The Lord will not be with you. But they presumed to go up to the mountaintop. Nevertheless, neither the ark of the covenant of the Lord nor Moses departed from the camp. Then the Amalekites and the Canaanites who dwelt in that mountain came down and attacked them and drove them back as far as Hormah. Tusimameni wakati namalizia. Biblia inasema hivi, msikwee. Kukwea ni kupanda. Msikwee kwa kuwa Bwana hamo katikati yenu. Msipigwe na kuangushwa mbele ya adui zenu. Kwa maana Mwamaleki na Mkanaani Wako mbele yenu, nanyi mtaanguka kwa upanga, kwa sababu mmerudi nyuma, msimwandame Bwana. Kwa hiyo Bwana hatakuwa pamoja na nyinyi. Na Biblia inaendelea kutuambia kwamba lakini walidhubutu, imagine, walidhubutu kukwea mlima hata kileleni. Ila sanduku la agano la Bwana halikutoka humo maragoni, wala Musa hakutoka. Musa akabaki pale, hakuenda pamoja na wao. Na Biblia inasema ya kwamba kwa sababu Mungu hakukuwa pamoja na wao, ndipo Mwamaleki na Mkanani waliokaa huko milimani wakateremka, wakawapiga na kuwaangusha hata kufikiria Horma. Horma. There is a danger when you rebel against God, alafu sasa unataka kufanya venye Mungu alikuambia na Mungu hayuko pamoja na wewe. There is a danger when you do something and God is not with you. Unaweza chapwa na maadui, unaweza angushwa, you can suffer. That is why ukiangalia tabia ya Mfalme Daudi, hata kabla hajaingia vita, he used to sought the Lord. Na Daudi alikuwa anauliza Mungu, Bwana, twende vitani ama tuache? Because David wanted to move with God all the time. Na alijua kwamba akiingia vitani kama hana Mungu watashindwa. There is a danger when you go by the flesh, when you do not involve God in your battles. There is a danger. You can fall, you can be defeated. As long as God is not with you, you will suffer defeat, you will suffer shame. Hivyo ndivyo tunaona katika neno hili na sura hii ya 14. They went, walienda kumiliki, na walikuwa wameambiwa na Musa, msiende kwa sababu Mungu hayuko pamoja na nyinyi. Wakapuuza, na walipoenda wakapatana na Waamaleki. Biblia inasema kwamba Waamaleki na Wakanani wakatelemka, wakawachapa, wakawarudisha nyuma mpaka tauni ilikuwa inaitwa Horma. They suffered defeat, they suffered shame. Mtu wa Mungu, uko wapi katika maisha yako na Bwana? Do you always involve God in your battles? Do you always involve God in your daily life? Kwa sababu maisha ya sasa kama yale ya kale, kuna vita lazima tupigane. Do you always involve God in your battles? Do you ask God to move with you? Hata ukiwa katika mahali pako pa biashara, do you involve God? Do you seek the presence of God? Tuinamisheni vichwa vyetu. Haleluya. Asante Bwana. Asante kwa neno lako. Mungu, ninaomba ya kwamba neno hili lizidi kutunenea hata baada ya hii siku. Tusikusahau Bwana. Hata utakapotubariki tukuwe matajiri, tupate kila kitu ile tulitaka Mwokozi, tukumbushe ya kwamba wewe ni Mungu wetu na inafaa tukupambanie wakati wote. Utukumbushe Bwana, zidi kutunenea mioyo yetu, tusikusahau hata tukipata vyote Mwokozi. Utukumbushe ya kwamba wewe ndiwe Mungu, tusikusahau Bwana. Tembea nasi, tunakuhusisha katika shughuli zetu za kila siku, tunakuhusisha katika maisha yetu ya kila siku. Husika Bwana, husika katika vita zetu, husika katika mapito yetu Mwokozi. Ututangulie Mwokozi, utushindanie, upigane vita zetu tunapolitia jina lako, ukapate kutusikia na kututendea Bwana. Raba baba zedededede.
Pigana vita za wapendwa hawa Mwokozi. Pigana na changamoto zao Bwana, ukawanyoshee mkono wako, wakapate afueni, ukapate kuwainua, ukapate kuwabariki, ukapate kuwatenda mema. Kumbuka kazi za mikono yao, kumbuka biashara zao Mwokozi, ukapate kuzibariki. Oh, ukawatumia wateja, hata kama ni biashara ndogo. Neno lako linasema ya kwamba tusidharau mwanzo mdogo. Ni wewe Bwana huwa unamuinua mtu kutoka mavumbini na unamketisha na wafalme. Jehova Bwana, ninakuomba ya kwamba ukawainue watu hawa, siku yao ikafike ya kuketi na wafalme, ubadilishe hali ya maisha yao, wabadilishie biashara zao, ukawabariki, ukawatende mema. Zadadadada dedederedeshi dededeshendededede. Kama kunaye amekosa na kutenda dhambi, ninaomba ya kwamba Bwana ukamsamehe, ukamuoshe, mkumbuke Mwokozi, usimchape, usimuadhibu, mrehemu, kwa sababu tumeona ya kwamba you are long suffering, you are abundant in mercy. Mrehemu kulingana na rehema zako, kulingana na wingi wa rehema, umrehemu, umtakase, umsamehe. Mrejeshe ushirika wako na yeye Bwana, katika jina la Yesu. Asante Mwokozi, twalinua jina lako na kukusifu, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.